Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina anaitwa Juma Seif Magawa. Ni mfanyakazi wa Ibn Jazari katika vitengo viwili, kitengo cha Qur'ani kwa maana ni mwalimu wa Qur'ani, pia mimi ni afisa wa ICT katika kituo kizima cha Ibn Jazari. Kiuhalisia kusoma Qur'ani na masomo mengine ya kisekula inawezekana. Mimi ni mfano wa moja ya watu ambao wameweza kulifanikisha hilo, kwa sababu mimi nilihifadhi Qur'ani au nimehifadhi Qur'ani, na pia hapa nilipo nina bachelor degree ya Information Technology kwa maana IT. Haya yote yamewezekana. Kwa maana hiyo, kama mimi nimeweza au kwangu imewezekana, basi naamini kwa wengine pia inawezekana, tofauti na nadharia au mitazamo ya watu waliokuwa wengi hapo nyuma, walikuwa wanaona kama ni vitu viwili ambavyo haviwezekani, mtu mmoja ahifadhi Qur'ani au asome masomo ya dini at the same time asome na masomo ya secular na afanye vizuri. Kiukweli inawezekana, na mimi ni mfano wa mmoja wa hao ambao wameweza kulifanikisha hilo. Mimi wazazi wangu walinipeleka shule, wakati huo huo walinipeleka na madrasa, kwa maana asubuhi unakwenda shule na jioni ukirudi shule unakwenda madrasa. Kwa hiyo nilianza hivyo mpaka nikafikia level darasa la saba, nikamaliza darasa la saba. Lakini baada ya kumaliza darasa la saba, naweza nikasema kwa bahati mbaya wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kiuchumi kuniendeleza upande wa secular. Kwa hiyo nikabaki na upande wa dini, elimu ya dini, kwa maana kuhifadhi Qur'an na masomo mengine ya dini. Lakini kupitia Qur'ani ambapo kupitia mashindano ya Qur'ani nilikuwa miongoni mwa washiriki ya moja ya mashindano ambayo yalikuwa yanaandaliwa na taasisi ya Ibn Jazari. Nikapata wafadhili wa kuniendeleza upande wa secular, kwa maana nikapata watu wa kunipeleka sekondari, kwa nikaanza form 1 mpaka form 4, alhamdulillah nikafanikiwa. Nikaenda form 5 mpaka form 6, alhamdulillah nikafanikiwa mpaka nikaenda chuo na kufanya degree yangu ya IT. Nitazungumzia kwangu mimi binafsi au kwa utaratibu ambao kwa Tanzania au walimu wengi wa madrasa Tanzania wanaotumia, sijajua kwa nchi nyingine, ila kwa sisi utaratibu ambao ulikuwa unatumika sana mpaka sasa hivi sisi pia bado tunautumia ni kwamba unafundishwa kwa maana unafundishwa labda either sura moja, sura nzima, kwa maana tegemea na ukubwa wa sura, au peji au mistari kadhaa kulingana na uwezo wako. Ukishafundishwa kisha unapewa kazi sasa ya kwenda kuhifadhi. Kama ni asubuhi, basi jioni unakuja kusikilizwa kile ambacho umetakiwa ukihifadhi. Na mwalimu akishakusikiliza na akishajiridhisha kwamba umehifadhi vizuri, basi unakwenda unasogea mbele, huku ukiendelea na utaratibu wa kufanya muraja kwa kile ambacho tayari umeshakihifadhi. Nasema kwanza swala hamasa, mimi na kwangu naweza nikalizungumzia katika pande mbili. Hamasa kwanza kutoka kwa wazazi wangu Walikuwa wananihamasisha sana kusoma masomo ya dini, huo upande wa wazazi. Ila kwenye upande wa dini wenyewe, kwa maana upande wa Qur'ani zaidi ambao tunauzungumzia, mimi bwana, ilikuwa ni mashindano ya Qur'ani. Kupitia mashindano ya Qur'ani, mmoja ya vijana ambao wanapatikana Temeke anaitwa Shabani Chande. Kwa hivi sasa by professional ni mwalimu. Kuna siku alifanyika mashindano katika taasisi ya Al-Hikma. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mmoja ya watu waliohudhuria katika yale mashindano. Ijapokuwa kipindi hiko bado nilikuwa nasoma madrasa, lakini kwenye upande wa kuhifadhi nilikuwa rasmi sijaanza. Baada ya kufika pale kushuhudia yale mashindano, basi mimi yule kijana mwenzangu alinivutia sana. Kwa hiyo kuanzia pale sasa na mimi sasa nikawa nimebadilisha mtazamo kwamba na mimi nifanye kila linalowezekana kuanzia muda ule au kuanzia wakati ule nianze kuhifadhi Qur'ani. Kwa ufupi ilivyokuwa ni kwamba ilikuwa ni kama ilivyo kawaida kwamba asubuhi kituoni tuna utaratibu, maana ilikuwa tumechukuliwa sasa, sisi tulikuwa ni kituo maalum, maana tunakuwa haikuwa tena nyumbani, ilikuwa tumechukuliwa na wenzangu, tumetafutiwa sehemu maalum kama kituo, tunaishi pale sisi. Kwa maana pale sisi asubuhi baada ya kuamka kwa ajili ya swala, kuna session ya Qur'ani kidogo, kuna kipindi cha Qur'ani kama muraja au kama kuna darsa. Kisha ikishafika sasa kumepambazuka, kama ni saa 12, inategemea na umbali wako kutoka pale kituoni na shule, maana tulikuwa tunasoma shule tofauti tofauti. Unajiandaa kwenda shule, na ukisharudi shule mchana, kwa maana kama ni saa 8, kama ni saa 9, baada ya mambo mengine kukamilika, sasa mnaingia kwenye upande wa Qur'ani sasa. Mnaingia kwenye upande wa Qur'ani mpaka magharibi, inafika kipindi mpaka Isha. Baada ya hapo sasa upande wa Qur'ani sasa mnaufunga. Kama kuna homework au kuna mambo mengine unafanya kuanzia muda huo mpaka hapo utakapoona sasa inatosha, nikapumzike. Kwa pale ambapo tulikuwa na kituoni ambapo tulikuwa tumewekwa pale, sisi walimu walikuwa wanakuja pale. Yaani kwa maana msimamizi wetu wa kituo Sheikh Kaporo alikuwa ametafutia walimu maalum kwa ajili ya kuja kutusaidia pale, sana sana kwenye masomo ya hisabati na Kiingereza. Hayo malipo kwa msimamizi wa kituo. Ila kwa sisi mambo yote kwetu sisi yalikuwa ni free. Malipo yote yalikuwa ni kwa Sheikh Uthmani Ali Kaporo. Za private. Nilisoma shule za binafsi. Shule ya msingi Mbeya ndo nilisoma ya serikali. Kwa asilimia kubwa kuna ugumu, lakini unajua kwenye upande wa secular kuna maneno fulani napenda kuyazungumza, japokuwa wengine pengine wasiamini kwa upande wao, ila mimi naamini. Mimi naaminigi kwenye upande wa elimu hizi level hizi, kwa maana O level na A level. Mimi naaminigi O level ni kugumu zaidi kuliko A level. Na sababu zangu za msingi ni kwamba kwanza O level unakuwa na masomo mengi ambayo yote unapaswa uyasome na uyaelewe ili uweze kwenda kukabili mtihani wa taifa. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili nasema pia ni age. Mara nyingi sana age za wanafunzi wa O level tofauti na advance. Advance kidogo una hali fulani ya kujitambua tofauti na O level, kama kuna kuwa na hali fulani ya utoto utoto mwingi. Kuna ndio maana unakuta Mtu ambaye amefanikiwa kuvuka O level kwenda advance, basi na kwa yeye ni rahisi sana kufaulu advance tofauti na O level, kwa sababu wewe ni kitendo cha kufanikiwa pale tayari hata ile hali pia kujitambua kwa asilimia kubwa inakuwepo tofauti na O level. Kwa maana kwa sasa kipindi sasa O level kuna ile hali sasa ya utoto. Of course kuna hali fulani hivi ya ugumu tulikuwa tunaipitia na ni kutokana sasa na mambo ya age sasa. Lakini kwa advance naweza nikasema kidogo ni kuwa naweza kumanage vizuri ratiba yangu. Kwa maana nikishaenda shule najua kabisa kwamba kuna muda wa kufanya muraja, kwa maana kwa ajili ya kuilinda Qur'ani yangu ambayo tayari nishahifadhi isiondoke au nisisahau, na pia kuna muda wa kufanya revision kwa ajili ya kujiandaa na mitihani yangu ya taifa. Kwa namna moja au nyingine mimi naweza nikasema kwamba ni kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kipindi natoka kwenye mazingira yangu ya O level pamoja na advance na naelekea chuo, naweza kusema kidogo yale malezi ambayo niliyapata kutoka kwa wazazi na walimu, walezi wangu kwa ujumla, yani niliyakamata. Unachosema ni kweli, kuna vijana wengi nakutana nao chuo kikuu, lakini kiuhalisia mazingira ambayo wanayotoka kabla hawajaenda chuo kikuu, wengi wao wanakuwa wapo katika malezi au maadili mazuri, ila wanapofika sasa chuo kikuu wengi wao wanabadilika. Na hili mimi naweza nikasema kwamba linasababishwa pia na ile mitazamo, kwa sababu mimi nakumbuka hata kipindi nipo advance ndo naelekea chuo, kulikuwa kuna maneno mengi sana tunasikia kutoka kwa aidha kwa wanafunzi wenzetu au kwa watu ambao tayari wameshatangulia vyuo vikuu, yakisemwa kwamba chuo kikuu bwana raha, chuo kikuu bwana hamna kufuatiliana,